Katika mchezo huo wa jana. Sadio Kanouté jana halikuwa sio bora, tofauti na Sadio Kanouté yule ambaye tulikuwa tukimzoea katika michezo kadha walioweza kuicheza klabu hiyo ya Simba. Benchikha amesema kwamba Kanouté kiwango ambacho alichokionyesha siku ya jana hakikuwa bora, kwani alicheza chini ya kiwango, huku lawama zingine zikielekea kwa mshambuliaji mkuu wa kikosi hicho cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, Jean Othos Baleke. Amesema kwamba uchezaji ambao anaocheza Baleke hatuwezi tukapata magoli hata iwe vipi. Siku ya jana imekuwa ni kama vile wameenda tu kucheza kukamilisha ratiba, hali ya kuwa ilikuwa ni hatua ya nusu fainali kuelekea fainali. Kocha Benchikha amesema kwamba hakuridhishwa kwa matokeo ambayo waliweza kuyapata siku ya jana. Ameweza kuyasema mengi. Eneo la katikati lilikuwa ni kama vile shimo ambalo Singida wanakuja na kuchukua mpira wakiondoka. Hii inaleta taswira mbaya kwenye mchezo wa fainali, ingawa tumekutana na timu ngumu kweli kweli. Ndani ya msimu mmoja tumeweza kukutana si chini ya mara nne. Mara ya kwanza Simba waliweza kukutana na Singida Fountain Gate kombe la ngao ya jamii pale mkoani Tanga, ambapo Simba waliweza kupata ushindi kwa njia ya mikwaju ya penati. Mchezo wa pili ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League kule mkoani Singida Liti Stadium, ambapo Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Mchezo wa hapo Simba waliweza kukutana tena na Singida Fountain Gate, michuano hii hii hatua ya makundi kombe la Mapinduzi Cup hapa visiwani Zanzibar, ambapo Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2. Mchezo wa jana ulienda kutamatika kwa michezo minne ndani ya msimu mmoja, na huku Simba akiendelea kuwa mbabe kumburuza mara zote hizo.